Okay. Yeah. Hivi ninavyoongea kuna watu wamechanganyikiwa, hawajui wanapambana na nini kwenye mahusiano, yani wanateseka, wanaumia. Yani wakati huu naongea, kuna mtu umechanganyikiwa, upo kwenye mahusiano alafu hujui haya mateso unayoyapata ni hali ya kawaida ya mahusiano, mahusiano yote ndo yako hivi, ama tu labda mimi na mwenzangu tuna shida tu ya kawaida ya kimahusiano, au kuna jambo jingine linaloendelea nyuma ya pazia. Yaani hiyo akili ya ndani inayokuambia labda kuna jambo, haijakosea, kuna jambo, na nitakueleza ni jambo gani. Ya watu wengi wanapitia mahusiano yenye madhara, mahusiano ya kinarcissistic na hawajui. Alafu mbaya zaidi sasa, hisia yako, yani unakuwa unadanganywa na hisia bandia za upendo. Unakuta watu wengi ananiambia, anasema kweli huyu mtu mimi ananitesa, kweli mahusiano yetu magumu, lakini nampenda. Sasa leo nitakwambia na nitakupa maelezo ya hiyo hali unaoisikia ya kusema, ambayo inakufanya useme nampenda huyu mtu. Kiuhalisia sio upendo, na nitakueleza polepole uweze kuelewa, kwa sababu usipojua unachokabiliana nacho ni vigumu sana kuwa huru. Sasa kwenye mahusiano popote pale, kuanzia kwenye familia, ya urafiki, ya kimapenzi na sehemu mbalimbali za kijamii, yako mahusiano ya makundi kama matatu. Kuna mahusiano yenye afya, kuna mahusiano ya kawaida, alafu kuna mahusiano yenye madhara. Sasa mimi niko kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanapitia mahusiano yenye madhara. Na miongoni mwa mahusiano yenye madhara ni pale ambako mtu anakuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine mwenye aiba ambayo kisaikolojia tunamuita narcissist. Narcissist ni mtu ambaye amepoteza uwezo wa kuwa na huruma ya kweli. Kwa hiyo unapokuwa na narcissist huna budi isipokuwa kuumia. Kwa hiyo upo kwenye mahusiano, alafu kwenye hayo mahusiano unaona unaishi maisha ya mateso na kuumia. Alafu mbaya zaidi, ukitaka ujue, nataka nikufungue ufahamu wako uondoke kwenye hali ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo sasa unapokuwa kwenye mahusiano yoyote, alafu wewe unateseka, unaumia kihisia, lakini yule mtu uliye naye kwenye mahusiano hajali kuhusu maumivu yako. Na wakati mwingine inawezekana isiwe moja kwa moja au moja kwa moja, anaonyesha ni kana kwamba anafurahia maumivu yako. Hiyo ni dalili ya mtu aliyepoteza uwezo wa kuwa na huruma ya kweli. Unapokuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, unashare maumivu yake. Unaweza usijisikie moja kwa moja kama yeye anavyojisikia, lakini kuna hali ya kumhurumia. Kuna hali ya kutambua kwamba huyu mwenzangu anaumia. Lakini unapokuwa kwenye mahusiano na huyu mtu mwenye tatizo kubwa sana la kisaikolojia na kiroho, yeye anakuwa anafurahia maumivu yako. Unashangaa pale ambako labda unaumwa, unajisikia vibaya, unaona mwenzako anatabasamu, anafurahia unapokuwa chini, au anaweza tu akawa anaongea lugha ya kutokujali ile hali ambayo wewe unaipitia. Au kwa mfano umepata changamoto ya kiuchumi, unamshirikisha mwenzako, nimepata hasara hiki, nimepata changamoto hii. Unashangaa mwenzako anacheka, anakucheka. Na kuna watu wenye furaha tu, usichanganye hapa. Mtu anaweza akawa mna mahusiano mazuri ya furaha na mwenzako, alafu hata kwenye magumu anacheka. Unajua hiyo ni positive sign. Lakini naongea mimi ni ile ambayo mtu cheka ya dhihaka, yani ni kama anakudhihaki. Na wakati huo huo unakuta kuna nyakati anaweza akawa anakukumbusha, anakuonyesha vile ambavyo wewe ni mtu wa kushindwa. Yaani unataka kufanya jambo fulani, unaona anakuvunja moyo. Wewe hakuna unachoweza kukamilisha. Hebu angalia, ulikuwa na mpango huu, ulikuwa na mpango huu. Si umeelewa? Na haonyeshi support yoyote kwako, ila yeye anachotafuta ni makosa tu. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye anafurahia maumivu yako, unapoumia yeye anafurahi, kuna uwezekano mkubwa huyo mtu uliye naye ni mtu ambaye ana tatizo kubwa sana la kisaikolojia, amepoteza uwezo wa kuwa na huruma ya kweli, na hiyo ni moja ya sifa ya mtu ambaye ni narcissist.
Ama kwa mfano anakuwa anakukosoa kosoa kuliko pitiliza, mara kwa mara, almost katika kila jambo, na ili kukamilisha hiyo aendelee kukosoa mara kwa mara, anachokifanya anakuwa anahamisha goli. Unajua anahamisha goli. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye mwanzoni alionyesha ukifanya hivi, ukitimiza hiki, nitafurahi, ukitimiza hiki tutakuwa vizuri. Alafu unakitimiza kile ambacho unaona kabisa alikuwa anaonyesha kwamba ndicho anachokilalamikia, ghafla anahamisha goli, anaanza kukulaumu kwa jambo jingine. Yaani hakuna jambo utakalofanya ambalo atatosheka, ambalo atasema asante, umefanya vizuri kwenye hili, ya nashukuru sana, umenifurahisha. Hakuna. Yaani ukiona anahamisha, ukitimiza hili anahamisha. Anakwambia sijakupa mahitaji ya kimwili, labda mpo kwenye mapenzi, labda una matamanio na mahitaji ya kimwili, mpo kwenye mahusiano ya kimwili, unahitaji kutimiza matakwa yako ya kimwili, alafu anakukatalia, alafu anakupa sababu fulani, labda kwa sababu hujamsaidia kazi fulani. Alafu kesho yake unaamua kurekebisha, unasema kweli labda huyu amechoka, ngoja nisaidie kazi hii. Unamsaidia hiyo kazi, anakuwa na nafasi, lakini unashangaa anabadilisha mada, anaongea kitu kingine. Ina maana huyu mtu anafanya mchezo, ina maana anafurahia wewe unavyoteseka, unavyokuwa katika hali ile ya kuhangaika, hali ile ya kukosa utulivu. Unapokuwa kwenye mahusiano yenye madhara, mara nyingi ni mahusiano ambayo unakuwa unachukuliwa kama mtu aliyechanganyikiwa, mtu ambaye hana uwezo wa kujisimamia, mtu ambaye hana uwezo wa kujiongoza. Na wakati mwingine huyu mtu hufanya makusudi kabisa kubadilisha ukweli. Kwa hiyo inawezekana wewe umeona jambo fulani, ukweli uko hivi, lakini anabadilisha ukweli, anaongea tofauti ili wewe uchanganyikiwe kwenye akili yako. Na watu wengi wamechanganyikiwa. Narcissistic people wana shida kubwa sana ya kisaikolojia na ya kiroho ambayo imepelekea watu wengi ambao hawakuwa wanajua kama wanapitia changamoto ya narcissism, wengi walishia kuchanganyikiwa, wengine wakaenda hata wodi za vichaa, wengine wakapoteza mwelekeo wa maisha kabisa, na wengine hata wakajidhuru. Nafahamu watu ambao wamejidhuru, wamekatisha uhai wao kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo, kwa sababu narcissist anachokifanya hakuonyeshi kwamba yeye ndiye mwenye changamoto. Kwa hiyo yeye anakuwa anajificha, si unaelewa, anakuwa anaficha tabia zake na makucha yake. Kwa hiyo mwathirika ndiye unayechanganyikiwa. Ndio maana nilipoanza hii video nikasema naongea na mtu ambaye yamkini sasa hivi umechanganyikiwa. Najua watu wengi wamechanganyikiwa, na mimi nilishaikuwepo hapo. Nilikuwa katika hiyo phase. Nilikuwa kuna wakati ambao ukweli nilichanganyikiwa. Yeah. Wakati huo bado sijaelewa narcissism ni nini, lakini nashukuru kwa sababu nilikuwa mtu ambaye ninapenda kuwa katika utulivu na nilisikia sauti yangu ya ndani, nikashuhudiwa kabisa ndani yangu kwamba tatizo sio mimi. Na mara nyingi watu ambao wanakuwa katika mahusiano ya namna hii, ambao wananyanyaswa, wanakuwa ni watu wenye mioyo mizuri. Unakuta wewe ni mtu mwenye moyo wa huruma, mwenye moyo wa kujali, mwenye upendo wa dhati. Kwa hiyo sasa ikifika mahali macho yako akifunguka, mimi macho yangu alifunguka, nikajua kwamba siko katika mahusiano tena. Niko kwenye gereza, niko kwenye kifungo na niko mahali ambako ninapoteza maisha yangu kila siku. Ilifika mahali nilijikatia tamaa kabisa. Yaani ilifika mahali nilipoteza thamani yangu mpaka ule uwezo ambao nilikuwa ninaamini niko nao, nikasema mimi sina uwezo wowote, mimi ni mtu wa kawaida tu. Lakini ukweli mimi sio mtu wa kawaida. Sikuja kwenye sayari dunia kuwa mtu wa kawaida. Na hata baada ya kutoka katika mahusiano ya kinasisistic, jambo hilo likawa wazi kabisa, ninasaidia mamilioni ya watu, si unaelewa, kuwa huru, kuwa wenye furaha kwenye maisha yao. Ina maana mimi sikuwa mtu wa kawaida from the beginning, lakini unyanyasaji na maumivu niliokuwa nayapata katika mahusiano ya kinasisistic yalinifanya nipoteze thamani yangu, ifike mahali nisione kabisa uwezo ambao nilijaliwa kuwa nao katika hii sayari dunia. Sasa changamoto huwa inakuwa hivi, kwa sababu una moyo wa kujali, una moyo wa huruma, hata pale ambako unashtuka unaona kabisa sitakiwi kuwepo mahali hapa, lakini unashangaa unaendelea kuwepo. Na kinachokusukuma kuendelea kuwepo ni hiki, watu wengi wanasema ninampenda. Huwa kuna hisia kali sana za kumpenda yule mtu, yaani anakuumiza, wakati mwingine anakupiga au anakutukana na kudhalilisha. Yaani unaona kabisa maisha yako yanadumbukia shimoni, lakini kuna hisia unaisikia, unasema nampenda, I love this guy, nampenda huyu mwanamke. Kwani kwambie huo sio upendo. Nafsi yako imekamatwa.
Na usipokata huo muunganiko ulionao na huyo mtu, utaendelea kuteseka maisha yako yote. Maisha yako yatadumbukia shimoni. Sio upendo huo, sio upendo. Kinachokufanya ujisikie kama unampenda ni muunganiko ulionao, unaitwa muunganiko wa maumivu ama trauma bond. Trauma bond ndio ambayo watu wengi wanaitafsiri kama mapenzi, lakini sio mapenzi. Una jeraha la nafsi, una jeraha katika nafsi yako. Hilo jeraha limeunganika na huyu mtu uliye naye katika mahusiano mnyanyasaji. Kwa hiyo ushawahi kuona mtu ambaye amezoea maumivu? Yaani kuna wakati mtu yupo kwenye maumivu kiasi kwamba amepoteza utambulisho wake wa uhuru, wa uponyaji. Maumivu yamekuwa ndio utambulisho wake. Sio kwamba kweli anapenda maumivu, ni kwa sababu hana namna. Kwa hiyo si kwamba unampenda huyo mtu. Ukikaa vizuri, kaa vizuri, jiulize mwenyewe, hivi kweli mimi nampenda huyu mtu kimapenzi? Eh? Yaani inawezekana wewe ni mtu wa upendo na sisemi kumchukia. Ina maana kwamba je, ni kwa hiari yako upo katika hayo mazingira kwa hiari yako, au kuna nguvu inayokulazimisha ubaki? Utagundua ya kwamba upo kwenye hayo mahusiano sio kwa sababu una uhiari wa kutaka kuwa kwenye hayo mahusiano. Mara nyingi inawezekana umeshafanya majaribio ya kutaka kutoka au umeshakuwa na fikra za kutaka kutoka, lakini unashindwa kwa sababu ya kifungo ulichonacho katika nafsi yako na huyo mtu. Una kifungo cha nafsi kati yako wewe na huyo mtu, ndio maana inakuwa vigumu kutoka. Na hicho kifungo cha nafsi ndio kinachoongea na hisia zako, na wewe unakitafsiri kama upendo. Haumpendi huyo mtu, sio kwamba uko hapo kwa sababu ya mapenzi, uko hapo kwa sababu ya kifungo cha maumivu. Haukuja kwenye sayari dunia kuishi maisha ya mateso, haukuja kwenye sayari dunia kuishi maisha ya mahangaiko, maisha ya maumivu, maisha ya vilio, na upoteze maisha yako. Yaani angalia, watu wengi ambao mnapitia manyanyaso ya kinasistiki na maumivu sasa hivi ni watu wenye uwezo mkubwa sana ndani yenu, ni watu wenye mioyo ambayo inahitajika na dunia, lakini mnapoteza huo moyo mzuri, vipawa mlivyojaliwa kuwa navyo katika sayari dunia na kuponya dunia, kwa kukaa mahali ambako huhitajiwi kukaa, mahali ambako unajua kabisa we mwenyewe kwamba hautakiwi. Yaani wewe unajua kabisa kwamba hapa hamna kitu. Kwa hiyo kinachokulazimisha kuwa pale, moja kubwa ni trauma bond, kifungo cha nafsi, soul tie, una connection ya nafsi na huyo mtu. Hiyo ndio ambayo inakushikilia na unadhani ni upendo, lakini nyuma yake pia unakuwa na sababu nyingine nyingi. Kuna hofu iko nyuma, mtaonekanaje? Si umeelewa? Hofu ya kuachwa. Wewe mwenyewe pia kuna majeraha ya nafsi uko nayo, changamoto za kisaikolojia ambazo ndio zilizokufanya from the beginning, kuanzia mwanzo uwe na huyo mtu, na hata ukiachana naye utashangaa unaendelea kuwa na watu wengine wengi, wengi. Tazama, labda una wapenzi watatu, ushakuwa na wapenzi watatu wanne. Wa kwanza alikuwa na sifa kinarcissistic. Ukiangalia hata anayefuata, hata kama amejibadilika kidogo, ni kama mstaarabu fulani, lakini chunguza vizuri, utagundua upo kwenye cycle ile ile. Kama usipopona majeraha ya ndani, usipopona nafsi yako huku ndani huku, huwezi kuwa huru kutoka katika mahusiano yenye madhara. Kwa hiyo jielimishe vya kutosha, na kama unahitaji msaada, niko hapa, naweza nikakusaidia. Ukihitaji kufanya ushauri wa mtu mmoja kwa mmoja, private session, hiyo ni ya usiri, si unaelewa? Nafanya private session. Mambo haya watu wengi wanakuta anatumia message, usiniposti, mimi ni professional, si unaelewa? Ni professional inner healing coach. Sifanye mambo kwa kubahatisha, sifanye mambo kama trend, no. Kwa hiyo wewe unapokuja kwa ajili ya kupata msaada is private. Watu wengi nimewasaidia, wengine nimewasaidia watu ambao wamekuwa wakiwanyanyasa, unakuta ni viongozi wakubwa kwenye serikali, viongozi wakubwa kwenye dini, viongozi wakubwa kwenye jamii, lakini wamepata msaada, wanaendelea na maisha yao. So kama unataka msaada wa mmoja kwa mmoja, welcome wewe ambaye bado upo katika mahusiano ya kinarcissistic. Lakini kama umetoka, upo katika maumivu, unaumizwa na hii trauma bond, ama bado upo kwenye mzunguko ule ule wa kukamatwa na hao watu, bado unatembea na hofu na wasiwasi, unaweza ukajiunga na program ya uponyaji. Jumatatu wiki hii tarehe 3 mwezi wa 8 tunaanza program ya uponyaji. Karibu sana. Ni mwezi mzima tunakuwa na mzunguko wa wiki 3. Kwa hiyo huu ni wakati wako wa kuwa huru. Otherwise, nunua kitabu. Nimeandika kitabu kutoka Uwanja wa Mapambano, saikolojia ya kuponya trauma na kujenga upya utambulisho wako. Au kuja kwenye sayari dunia tuishi anyhow, kuishi Vyovyote tu, hapana. Kupoteza maisha yako, kuishi maisha ya maumivu siku zote, maisha ya mateso. No, wekeza katika uponyaji wako wa ndani. Alafu sikia, huu ni wakati wako wa kuwekeza hiyo pesa kidogo ulionayo unaoipata, kipaumbele iwe katika kuwekeza ndani yako, afya yako, kula vizuri, alafu lipia au gharamia mambo yatakayokusaidia katika uponyaji wako. Jambo la kwanza, kula vizuri. Pesa kidogo unaoipata, yani kula hata kama ni kitu kidogo, nunua tunda tu, si unaelewa? Na ukiweza lipia program za uponyaji, fanya session ya ushauri, soma vitabu, ni muhimu sana kwako. Usiingie katika mapambano na narcissist.